Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, kama uko karibu na channel yetu salute sana kwako, na kama hujasubscribe basi hakikisha unafanya hivyo ili usiwe unapitwa na update kutoka kwetu. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni sasa hivi. Kuna hizi drama ambazo zinaendelea kati ya Rayvanny pamoja na Paula. Pia vile vile vinamuhusisha au vimemuhusisha kwa upande mmoja au mwingine mpaka na Faima, yani FAHYVANNY ambaye ni ex girlfriend na baby mama wa Rayvanny, na kwa namna moja au nyingine vimemuhusisha pia Harmonize Konde Boy. So moja kati ya vitu ambavyo vimehappen bwana ni kwamba FAHYVANNY bwana, kama unavyofahamu, alikuwa katika mahusiano na Rayvanny na mpaka wakapata mtoto na vitu vingine kama hivyo. Walikuwa wakiishi vizuri tu na furaha, lakini kuna vitu ambavyo vimetokea ambavyo bado viko nyuma ya kapeti, hawajawahi kuviweka wazi wenyewe. Sababu ya wawili hao kuachana hawajawekwa wazi, lakini habari ndo hizo tena zimesha happen na kwamba FAHYVANNY bwana ameachwa kwa muda mrefu tu, na sasa hivi Rayvanny ame move on na sasa hivi ana date na binti wa Kajala Masanja ambaye anafahamika kwa jina la Paula Kajala. So ni kwamba Paula bwana ndiye sasa hivi baby mama au ndo girlfriend wa Harmonize, wa Rayvanny, na hata juzi ilikuwa ni birthday yake, na katika birthday ile sasa ni kwamba katika birthday ya Paula Rayvanny alikuwepo na mama yake pia na baadhi ya member wa WCB, na ilikuwa ni bonge moja la party pande zile za Zanzibar. Lakini baada ya hayo yote sasa kuisha, ni kwamba kulikuwa kuna tukio lingine ambalo likaendelea kutokea huko Instagram, ni kwamba watu walikuwa wakimwandama kumpa pole na pia vile vile kuna baadhi ya watu walikuwa wakimsema, kumtania na kumkebehi kidogo FAHYVANNY baada ya kuachika, kwa sababu mwanzoni wakati yuko na Rayvanny, FAHYVANNY alikuwa kuna interview alikuwa anahojiwa na alikuwa akijitamba kwamba yeye na Rayvanny hawezi wakaachana, labda waachane kipindi mmoja wao amefariki au yani kati yake yeye na Rayvanny mmoja wao awe amefariki ndipo wao watakapoachana. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Na yeye mwenyewe alikuwa anadai kabisa kwamba hawezi akaachika kwa sababu yeye ni mtoto wa Tanga na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya yeye kuachika, watu wameanza kumsema sasa imekuwaje FAHYVANNY ameachika tena ameachika na Rayvanny akaja aka move on na mtoto mdogo tu, yani Paula mwenye umri wa miaka 19. Sasa imekuwaje? So hayo yamekuwa ni maneno mengi sana ambayo yamekuwa yakimuandama sana FAHYVANNY. Na FAHYVANNY of course bado still FAHYVANNY bado anaendelea kupambana na ameendelea kuwajibu baadhi ya watu comment zao na kudai kwamba yeye hajawahi kuachika na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukiachana hayo yote sasa, moja kati ya watu ambao kumbe wanafuatilia sana drama ambazo zinaendelea Bongo, huyu hapa si mwingine bali ni moja kati ya mainfluencer wakubwa sana na huyu kutoka South Africa mwenye makazi yake huko, lakini alishakuwa pia alishakuishi Bongo na ni baby mama wa Diamond Platnumz, namzungumzia Mama T au Zari the Boss Lady. Ni kwamba na yeye pia kumbe anafuatilia hizi drama ambazo zinaendelea na ameweka posti leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo posti hiyo bwana ilikuwa moja kwa moja inahusiana na brand deal ambayo yeye mwenyewe Zari anafanya nayo kazi. So tunafahamu kabisa kwamba Zari bwana anafanya kazi na kampuni tofauti tofauti hapa Bongo, na pia vile vile ukiachana tu na kufanya kazi na kampuni tofauti tofauti, kuna kampuni za pads, kuna kampuni za masabuni. Sasa hii hapa ni Clean Soft ambayo ni sabuni ambayo Zari anafanya nayo kazi kama ambassador, na leo ameweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram hivi karibuni tu, ni ndo latest post sasa hivi ambayo ameiweka na kuna caption ambayo ameandika pale chini. Sasa ile caption ndio imezua mjadala mzito, ni kama vile ametupa dongo au amemzomea au amemsema kwa namna moja au nyingine FAHYVANNY. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Zari ameweka posti ambayo posti hiyo bwana Zari imeandika hivi: mchongo uko hivi, sabuni ya unga ya Clean Soft ndio suluhisho letu siku hizi. Hatuendi kuwaroga tena wanaume zetu, ni mwendo wa kuwafulia nguo kwa Clean Soft. Hakuishia hapo Zari, bali akaendelea, usichekwe huko mtaani kama shoga yangu aliyeibiwa mume. Sasa hilo neno ndilo wabongo wameruka nao. Sasa imekuwaje Zari anasema kwamba usije ukachekwa huko mtaani kama shoga yangu aliyeibiwa mume, ni mwendo wa Clean Soft 2 yenye harufu nzuri na povu kama lote kwa buku moja tu.
Clean Soft for everybody. So hili neno la kusema kwamba usije ukachekwa huko mtaani kama shoga yangu aliibiwa mume, ni kwamba ukumbuke tu kwamba kipindi Zari akiwa na Diamond ndo kipindi hicho ambacho FAHYVANNY alikuwa yuko na Rayvanny. Na kwa muda huo basi of course kulikuwa kuna mahusiano kati ya FAHYVANNY na Zari wakiwa kama mtu na shemeji yake. So baada ya hayo yote kuhappen na mpaka huko alipofikia sasa, hapa ni kama vile Zari of course amedondosha dongo moja kwa moja kwa Fahyma kwamba ameibiwa mume ambaye ndo Rayvanny, ameibiwa na Paula. Kwa amedai kwamba ametumia hii point ya hili tukio kwa ajili ya kubrand hii product, na pia vile vile tunaweza tukasema pia ametumia hii chance kwa ajili ya kudondosha dongo kwa FAHYVANNY. So ni moja kati ya picha ambazo sasa hivi zimesambaa sana mitandaoni, yani ukipita kila sehemu utakutana na hiyo posti ya Zari akiwa amezungumza hilo neno. Kwa hiyo hii issue ya kusema kwamba usichekwe huko mtaani kama shoga yangu aliibiwa mume, imekuwa ni bonge moja la comment ambalo sasa hivi ndo comment ambayo imesambaa sana mitandaoni, kama vile Zari bwana amedondosha dongo kwa Fahyma. So watu wamekuja kuweka maoni yao baada ya kuona hicho kitu. Watu wamedai kwamba kweli Zari na yeye pia anafuatilia hivi vitu, na Zari amekuwa ni mchokozi sana kiasi kwamba ameandika hivyo. Kuna huyu hapa anaitwa Black Star Dimple amesema kwamba yeye mwenyewe na ujuzi huo na ujuzi wake kaachwa Solemba, ila nanyi haoni ila nyani haoni kundule, amesema hivyo. Huyu hapa anaitwa Joseph Sofia amesema kwamba huyu Zari hajielewi, Fahyma si rika lake kabisa, lakini anatafuta beef. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Zulfa Musa 93 amesema kwamba na wewe ulivyoachwa na Mondi kumbe ulikuwaga hujui kufua nguo. Kuna huyu hapa anaitwa Annalise Diana amesema kwamba bwana amna kweli nyani haoni kundule, Zari anajua kuipeleka bidhaa sokoni. Huyo mtu mwingine amekuja kumsifia Zari anajua kupeleka bidhaa sokoni. Of course kwa hii post aliyoweka sasa hivi, hii post ya Clean Soft sasa hivi imesambaa sana, na kwa hiyo ni kama vile ameibrand Clean Soft, hiyo sabuni ambayo anafanya nayo kazi to the maximum. Huyo hapa anaitwa Kangandaro amesema kwamba bwana wakati wake mwacheni. Ashazoea huyo Zari, afu akacheka sana, uliumia anasema kwamba aliumia akazoea, hata mwenzake pia atazoea. So anazungumzia kwamba yeye Zari alivyoachwa na Diamond pia aliumia, lakini amezoea, na hata huyo Fahyma naye pia kuachwa pia of course ataumia, lakini pia na yeye atazoea. Nurudini Mdeme amesema kwamba bwana kwa hiyo alikuwa hamfulii Ray mashati yakawa meupe kama hapo kwa Paula, amesema hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana kuna mtu mwingine hapa akaja akasema kwamba bwana kwa ukweli, kuna mtu anasema bwana da maisha jamani, watu wana madongo. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen, na hii comment ya Zari bwana au hii caption ya Zari katika hii post imezua mjadala. So wewe unahisi kwamba alikuwa anamsema nani, kweli FAHYVANNY au la? Weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile utakuwa karibu na channel yetu, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.